Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imeahidi kufuatilia kufungia viwanda vya uzalishaji wa bidhaa za chakula zisizokidhi viwango hata mara baada ya kutakiwa kufanya hivyo ili kunusuru maisha ya Watanzania na wasio wa Tanzania wanaotumia bidhaa hizo. Kauli hiyo ya serikali imetolewa leo jijini Dar es Salaam na naibu waziri wa afya nchini Tanzania Dr. Kebwe Stephen Kebwe wakati alipotembelea baadhi ya viwanda vya uzalishaji wa bidhaa za chakula jijini Dar es Salaam kujionea ubora na uhakika katika uzalishaji wa bidhaa za chakula katika viwanda hivyo.
Kuna uwezekano mwandishi labda ameanzisha bila kushirikisha mamlaka za serikali. Ndio sababu mamlaka zetu wanapita, shirika la viwango pamoja na mamlaka yetu ya chakula, dawa na vipodozi wanapita kuhakikisha kwamba wamefuata utaratibu, je, wanafanya kazi inavyotakiwa. Ndio sababu pale ambapo viwanda vingine havijakidhi, hata kama ulianzisha akakaguliwa akaonekana uko vizuri, lakini katika ufuatiliaji ikaonekana hajakidhi viwango, huwa tunafunga na kuwapa maelekezo kwa wakati, ukapewa na muda wa kurekebisha. Kama hajarekebisha, kawaida si huwa tunafunga, hatuwezi kuruhusu vitu kama hivyo viwepo.
Tuendelee na Kurasa. Mgomo wa madereva wa mabasi ya abiria uliofanyika hapo jana nchini Tanzania uliotikisa nchi umechukua sura nyingine hii leo jijini Dar es Salaam mara baada ya madereva wa bajaji katika vituo vya bajaji kueleza kuwa hata wao walilala nyumbani hapo jana kwa kuhofia kuonekana wasaliti. Wakiongea na Kurasa leo jijini Dar es Salaam, madereva hao wamesema tofauti na ilivyodhaniwa kuwa mgomo huo ungewanufaisha, lakini haikuwa hivyo, kwani hata wao walihofia kupakia abiria.
Kwa upande wetu sisi haukuwa na faida, japokuwa wengi walitegemea hivyo kwamba ingekuwa na faida kutokana na wale wengine wamegoma, kwa hiyo usafirishaji ungekuwa kidogo umeyumba. Lakini likawa gumu pia kwa sababu si wenyewe tulishindwa kufanya kazi kutokana na lazima tukutane na wenzetu hivyo kwamba umepakia watu lazima wamshushe. Kwa hiyo ukawa utendaji ni mgumu, ikabidi watu wote tu stop kama kawaida.
Umetuathiri sana. Kwanza utendaji kazi haukuwa sahihi, na hata kama jirani ukimpakia tu majirani nyumbani kwako, ukija maeneo ya Ubungo huwa wanashushwa, wanakushusha abiria wote, na unaweza hata ukapigwa na watu, madereva wana hasira sana.
Tumalizie Kurasa kwe. Wauguzi na wakunga nchini Tanzania wametakiwa kuonesha nidhamu kwa wagonjwa wakati wanapotoa huduma hiyo ili huduma hiyo iheshimike na kuthaminika na wananchi. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa chuo cha uuguzi na ukunga cha Masana jijini Dar es Salaam wakati akiongea na wahitimu wa astashahada na stashahada ya uuguzi na ukunga.
Hii ni mbaya sana jamani, hasa kuzungumza na simu mbele ya wagonjwa. Kwa kweli ni very unfair. Kumbuka kama wewe ni mgonjwa alafu unazungumza na mgonjwa alafu baada ya kuzungumza na wewe anaanza kuchat kwenye simu yake, unajisikiaje wewe kama mgonjwa? Kwa hiyo kila siku jue kwamba unapofanya wewe na mgonjwa ungependa afanyie hivyo.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Pauline Riwa ameitaka serikali kuboresha huduma za ukunga ili wakunga waende kutoa huduma vijijini na kuzuia vifo vya wakina mama na watoto.
Unakuta kwamba kule vijijini vile vitu muhimu hawavipati. Kwa hiyo unakuta wauguzi wengi na wakunga wanarudi mjini kuja kupata vile vitu ambavyo ni muhimu, mahitaji muhimu. Sasa lakini serikali kama ingekuwa inaweza kuwapelekea kule kule vitu muhimu, labda vifaa vya hospitali, madawa ya kutosha, wakunga na wauguzi wangebaki kule kule vijijini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.